Ulikuwa ni mchezo wa aina gani hasa siku ya leo?
Mchezo mgumu, mchezo wenye hadhi ya nyota 5. Timu zimekutana, timu ambazo zimekutana na timu ambazo zina uelewa wa mpira. Bravo si watu wadogo. Watu waliona Bravo walivyoitoa Coastal Union wakawa wanachukulia poa, lakini walivyosikia kama wanacheza na klabu ya Simba wameenda kubadilika zaidi. Hata mikakati yao ya kuja tu Tanzania pale ikabadilika. Umeona kama kuna timu zingine wanakuja Tanzania siku 4 kabla ya game. Lakini wale naona kabisa walipata data kupitia kwa timu moja inaitwa Aviacao. Nikikutajia Aviacao beki kisiki hujazaliwa wewe.
Ndio.
Au unataka kupata faida?
Tuendelee.
Timu za Angola zote wanapokuja kucheza na Simba wanakuwa kwa makini zaidi. Nakupa tu mfano mdogo, tulicheza na timu ya Aviacao ya Angola kipindi katika CAF Federation, umeelewa? Katika shamba la bibi pale. Wale jamaa walikuwa na kawaida wanavyoenda katika nchi aina yote pale. Walikuwa kwanza hana pressure kusema kwenda kukagua uwanja, sijui kufanya nani, kufanya sijui mazoezi katika uwanja wanaochezea pale. Wale wanakuja wanaingia wametulia. Kesho game wanaingia uwanjani na kupiga goli 4 goli 5 wanaondoka, umeelewa? Na mechi moja ambayo nakukumbusha zaidi, walikuwa wanacheza na Blue Whales ya Kenya. Walifunga goli 3, mvua ikanyesha ikaahirishwa. James Tirop kipindi kile ni mwenyekiti wa CECAFA. Anatoa habari kwa Tanzania kwa sababu alikuwa na bifu na nani, alikuwa na bifu na viongozi wa Simba. Anawaambia kuna mwamba wenu anakuja kwa Tanzania. Wakamwambia huyu Kaka Wemba si afungiki? Kama afungiki, kuna mtu mmoja anaitwa Edo Boy, anaitwa Boljaga kama utasoma. Kuna mtu anaitwa Tom Kipesi, utawakuta pale. Na kweli wa jamaa amekuja saa 12, hawajaingia uwanja wa Uhuru kufanya mazoezi. Siku ya mechi ameingia amekula goli 3-0. Kwa hiyo hawa jamaa amechukua formation ile ile, na ndio maana jana wamekuja saa 12 na leo wametupa tough game, tumeliona tough game. Na kwa nini mpira ulikuwa mgumu upate faida? Kwa sababu klabu ya Simba tumefanya mazoezi ndani ya siku 18 bila kuwa na game. Na tumshukuru sana Fadlu Davids kurudisha mechi ya Pamba kuwa karibu tucheze na Pamba. Vinginevyo tungekuwa wachezaji wetu wangecheza chini, yani chini ya kiwango. Lakini tumecheza na Pamba tough game na imetupa mafanani na mafanikio.
Mzee Mwaipaya, siku hii ya leo mashabiki wengi wa Simba mmekuwa mkimwimba golikipa wenu, wengi wakimpa kama man of the match. Wewe kwako unalionaje?
Yaani hiyo ni moja kwa moja, na ndio maana tajiri bilionea wa Tanzania, bilionea wa Afrika, yani bilionea wa Afrika zaidi ya matajiri 50, yeye kijana anaongoza, na ndio maana aliamua kuvunja benki. Yule jamaa alikuwa anaenda Monaco ya Ufaransa, huyu Kamara, lakini hata akamzuia pale, kaja klabu ya Simba na unaona nani mafanikio yake pale. Ni golikipa ambaye ni wa kisasa, ni golikipa hata timu ya Barcelona inamhitaji golikipa kama nani wa namna hiyo. Ni mtu ambaye ni mkubwa, yani anacheza mpira ni wa kisasa kabisa. Kama namba 5, umeona kama kuna chance moja ilikuwepo pale. Kama light kama Kamara angekuwa ni mtu ambaye hajasogea mbele kucheza kama namba 5 pale, wale jamaa walikuwa na count nani, wanarudisha ile goli, lakini kwa sababu anacheza na timu moja kwa moja kaenda kuclear ile mpira. Ni golikipa mimi nampa heko sana Kamara, na ndio maana akaja kuchezea Simba. Simba ni timu kubwa.
Ndio. Simba ni timu kubwa. Malengo ya Simba ni kufika katika hatua ya nusu finali, pengine hata katika finali. Namna ambavyo mlivyocheza kwa siku hii ya leo, unaliona hilo likienda kutokea kwa haraka zaidi?
Kwanza waandishi wa habari napenda kuwapenda kama sisi tumepewa maagizo na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba kombe la shirikisho linaingia Ikulu ya Tanzania. Tumepewa maagizo. Na ndio maana jana kidogo hata Mheshimiwa Rais kidogo alikuwa ana huzuni kwa sababu nchi yake imechafuliwa na watu wasiojulikana. Lakini leo unaona hata ana furaha hata leo kwa sababu kwanza tumecheza kikubwa. Unajua katika mashindano ya klabu bingwa lazima timu uiheshimu. Yaani wewe muheshimu mwenzako na yeye akuheshimu. Umeelewa mpaka hapo? Wale Bravo walifunguka, Simba akaiheshimu Bravo akapaki basi. Umesikia? Tukawa tunachukua kwa kupiga counter attack, umeelewa? Lakini sio kama ndugu zetu. Ndugu zetu jana wamecheza performance yao ni 100. Umesikia? Performance yao ni 100. Umesikia? Performance yao ni 100 performance yao, lakini wameenda kucheza nani, umesia? Watu wameenda kucheza mpira kwa kuiheshimu klabu ya nani ile Bravo.
Ndio. Bravos wanaonekana kipindi cha pili walikuwa ni bora kweli kweli.
Yaani wale ni wanajua mpira. Kwanza kila mchezaji ana ball control, ana ball balance, yani uko physical. Umesikia? Katika mpira wa kisasa lazima uwe katika physical. Tumeona jana watu walikuwa wanadondoka dondoka jana kwa sababu wachezaji wote walikuwa wako physical, lakini leo sisi tumewaheshimu na ndio maana tunawaambia kila siku Mechi za kimataifa zina kanuni zake. Mechi za kimataifa sio mtu anakurupuka tu. Kakurupuka Azam katolewa, kakurupuka Kosi katolewa. Ndugu zetu wamekurupuka jana wamepokea mbili pale, umeelewa? Sisi tunakwenda katika mashindano hali ya kuwa tuna akili timamu. Huyu mkubwa mwenzetu. Sisi katika mashindano tunachukua kila timu tunacheza na sisi ni mkubwa mwenzetu.
Ndio.
Umeelewa?
Kila anayecheza na Simba ni mkubwa mwenzenu.
Ni mkubwa mwenzetu.
Mmeanza sasa na alama tatu muhimu. Tutauona mwendo mpela mpela huu ama ndio ubaya ubwela utaishia hapa?
Yaani ni vibaya sana. Kwanza tuna kocha mmoja ambaye ni matata sana, Fadlu Davids. Ni kocha ambaye ni bingwa wa mbinu. Na hapa tumetumia mbinu hapa, umeelewa? Ana mifumo zaidi ya 15. Hivi mpaka sasa amekuja Simba kumbuka ligi. Ni mifumo mitatu tu ambayo iliyofanyika pale, umeelewa? Bado zaidi ya mifumo karibu 12. Tafanya mambo makubwa tu.
Ndio.
Tafanya mambo makubwa sana klabu ya Simba. Na kwa hii ahadi ambayo tumemwahidi yani Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba tutahakikisha kombe inaenda Ikulu na lazima kombe liende Ikulu.
Ndio, mmechukua milioni 5 sasa la goli la mama.
Leo hatujataka hata kumtia hasara kwa sababu kwanza kuna uchaguzi, gharama za uchaguzi. Tukaona mama yetu bwana nao tulia hapo, umetoa fungu kubwa sana kwenye gharama za uchaguzi. Bora tuchukue hata na milioni 5, lakini tunamuahidi mechi zinazokuja tunataka tuitikise akaunti yake. Tunatikisa akaunti yake.
Mapema tu.
Mapema tu. Mtu anachukua goli 4 kule kwake kule, akija hapa anapigwa 4 tumeondoka.
Vipi kuhusiana na safu ya ushambuliaji ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba?
Leo Fadlu Davids alikuwa ameamua kuibadilisha nani safu ya ushambuliaji kwa sababu tulikuwa tunategemea zaidi aanze Ateba au ana control mipira pale mbele, lakini kwa sababu Steven Desse Mukwala mechi na Pamba alikuwa hajacheza, akampa nafasi acheze Dese Mukwala, maana acheze ili mradi timu isonge. Lengo kubwa alikuwa kwamba tukishapata magoli ya mapema kikosi kifanywe rotation, kwa sababu kwanza uwezo ukafanya mazoezi siku 18 au siku 14 bila kupata tough game, umeelewa? Na ndio maana mimi namshukuru sana ni Fadlu Davids kurudisha mechi ya Pamba nyuma, kwa sababu imetusaidia hata mpaka leo tumecheza katika vizuri. Lakini kama tusingecheza mechi na Pamba ya ligi ingekuwa shida.
Ndio.
Ingekuwa shida.
Ingekuwa shida.
Yaani ingekuwa shida. Fadlu Davids ni kocha nani?
Ukiambiwa uondoke na man of the match siku ya leo, unaondoka na nani? Unampa nani?
Hapa kwanza Kamara ningeamba kama ni tu kama yani kama wawili watatu pale ningempa Kamara, nikampa na Chasambi.
Na Chasambi.
Chasambi.
Chasambi leo ameonyesha mchezo aina gani haswa?
Yaani kanionyesha mpira kwa sababu alikuwa akiua mipira, yani kila mpira anaochukua yeye lazima audribble. Na mchezaji hatari zaidi mtu ambaye kudribble mpira kwa sababu anaingia afu anaweza kapiga pasi sehemu aina yote anazotaka yeye. Na alikuwa anapiga sana pasi kwenye mashimo. Nimempenda sana, hata goli lake lile limepatikana alikuwa anamtafuta Kibu Dennis. Na ile pale ilikuwa goli tu pale. Yule jamaa akajipendekeza kaenda kushika tu basi. Lakini chuma Kibu Dennis alikuwa anatia kwenye kamba basi.
Ndio.
Chasambi.
Chasambi.
Chasambi na Kamara.
Ndio. Watani wenu wameanza vibaya. Jumamosi wana mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Wale na hapa tena taarifa nyingine tena hii, waandishi wa habari yani muwafikisheni mapema zaidi. Bila kumleta Kayoko katika media na Engineer Hersi Kayoko wakaja kuzungumza ile mechi ya dabi, walimpa nini Kayoko? Akakataa penalty tatu, akakataa goli la Kibu. Yanga hawatarudi kwenye kiwango chao mpaka wamlete Kayoko na Engineer Hersi aombe radhi. Nakwambia hiyo chukua hilo hapo. Yaani chukua hilo hapo kwamba Yanga hawawezi kurudi kwenye kiwango chao kwa sharti moja, Mwaipaya Uji anatoa kwamba wamlete Kayoko, waitishe press conference, waseme walichompa Kayoko mpaka akakubali goli. Ngoja tulia, mpaka akakubali.
Mzee Mwaipaya, hiyo ni shutuma nzito hiyo.
Mpaka akakubali goli ambalo sio goli, mpira umetoka akalirudisha pale nje pale. Wamlete Kayoko waombe msamaha, watarudi kwenye kiwango chao.
Shukrani sana.
Asante, asante Beki Kisiki.